Kuna wakati unaweza ukatengeneza sabuni na ikatoka nyepesi au ikatoka haina matukio fulani ya kuridhisha. Sasa muda mwingine pia malighafi ambazo unatumia zinachangia kutoa matokeo ambayo sio mazuri. Na kati ya malighafi ambazo unapaswa kuzingatia sana ni chumvi. Chumvi ukiwa unaweka, zingatia sana kuweka chumvi ya mawe. Japo huwa inachelewa sana kuyeyuka wakati wa ukorogaji, lakini chumvi ya mawe au chumvi ya baharini ndio kiboko ya sabuni. Kwa hiyo tumia chumvi ya mawe. Kwa wewe ambao unapenda kupiga hatua katika ujasiriamali, ni kushauri nunua kitabu au ingia kwenye madarasa yangu ya WhatsApp ujifunze zaidi. Hapa pembeni ninakoroga soda ash pamoja na sulfonic acid na vikoroga pamoja pembeni. Alafu baada ya kukamilisha ukorogaji, basi nitaviambatanisha na ule mkorogo wa kwanza, ule mkorogo mkubwa. Kwa nini nafanya hivi? Utakapokoroga huku moja kwa moja, basi itasababisha sabuni yako kujitenga. Inapotulia sabuni yako inakuwa inajigawa. Kwa hiyo ninarudi kwenye mkorogo mkubwa huku, nina apply preservative ya kuhifadhi sabuni yangu ikae muda mrefu. Ninaweka glycerin ili mteja wangu asipauke anapotumia sabuni yangu ya maji, aidha kudekia au kufulia. Lakini pia naweka na lavender kwa ajili ya manukato au harufu nzuri. Niendelea na ukorogaji. Kumbuka ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Usianze upande huu afu baadaye tena ukageuza uelekeo, hautapata matokeo mazuri ambayo yanaridhisha. Kwa hiyo utakoroga, baada ya hapo utaweka ule mkorogo wako wa pembeni, ule ambao ulikuwa na soda ash pamoja na sulfonic acid. Na sabuni yako kama unavyoona